Hatimaye ahadi ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aliyowaahidi wananchi wa Zanzibar kuwa serikali anayoiongoza itanunua meli mpya ya mafuta MV Mkombozi 2 leo imetimia baada ya meli hiyo kuwasili katika pwani ya Zanzibar ikitokea Shanghai nchini China. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuwasili kwa meli hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano Mustafa Aboud Jumbe amesema kuwa meli hiyo itakuwa ni kwa ajili ya biashara ya usafirishaji wa mafuta sehemu mbalimbali, pamoja na kutaja gharama ya utengenezaji wa meli hiyo na nchi iliyotengeneza.
Meli hii imeundwa China katika mji unaoitwa Yichang katika jimbo la Hubei, na imeundwa na kampuni ya Damen Shipyard ambayo ni kampuni ya Uholanzi. Imeanza mwezi wa 7 mwaka jana 2018 na imemalizika mwezi wa April mwaka huu 2019. Na baada ya hapo ilishushwa baharini tarehe 16 April. Tarehe 8 mwezi huu uliopita wa 7 tulikwenda kuikagua na kujiridhisha kwamba iko kwenye viwango tulivyokubaliana. Na tarehe 9 ndo ilianza safari ya kuondoka Shanghai kuja Zanzibar. Ilichukua karibu siku 10 mpaka Singapore, ikasimama kuongeza mafuta, alafu imeondoka Singapore mpaka hapa kwa siku kama 18 hivi. Kwa hivyo jumla imechukua siku 28 mpaka kufika hapa. Uwezo wa meli ni tani 3500 za mafuta aina ya petroli, diesel na mafuta taa na mengineo ambayo yashakuwa refined. Haichukui mafuta mazito. Na hii meli imejengwa kwa euro, pesa za Europe milioni 14 na laki tatu. Na hizo ni pesa za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tayari zimeshalipwa zote, imebakia 10% ambayo ni euro milioni 1 na laki 4 ambazo zinalipwa mwezi huu.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la meli Zanzibar, Salum Ahmad Vuai, ameeleza ujio wa meli hiyo pamoja na kuizungumzia meli iliyopita ya Ukombozi 1 ambayo imechoka na haiendani na ushindani wa biashara, hivyo serikali iliamua kufanya ununuzi wa meli mpya itakayoendana na ushindani wa biashara ya usafirishaji wa mafuta hapa visiwani Zanzibar.
Unajua kwamba serikali hivi sasa hivi inayo meli inayoitwa MT Ukombozi inayoshirikiana na usafirishaji wa mafuta au biashara ya mafuta. Meli ile imejengwa mwaka 1980. Hivi sasa ina umri wa miaka 39, inaingia 40. Kwa hivyo obvious kwamba meli imechoka. Si hilo tu, maumbile ya ile meli kwa wakati huo iliumbwa, tunaita kitaalamu, imeumbwa katika mkuku mmoja au single hull. Taratibu za kimataifa sasa hivi zinazolinda mazingira hasa ya baharini haziruhusu tena meli za aina hiyo kufanya biashara katika bahari. Kwa hivyo uhai wa meli ile ya MT Ukombozi ni mfupi uliobakia. Ndio serikali ikapitisha azimio la kujenga meli hii mpya ambayo ni ya kisasa na inakidhi hayo mahitaji ya kimataifa ya kuwa na mikuku miwili au double hull. Kwa hivyo meli iko salama katika kukabiliana na biashara kama swala la msingi lilivyo, na vile vile kulinda mazingira ya baharini. Hiyo mikuku miwili labda watu inaweza ikawachanganya. Kwa meli zile ambazo tunasema ni single hull, yani tangi la mafuta limeambatana na umbile la meli. Kwa hivyo inapopata athari ya labda kuchanika, kupanda mwamba, mafuta yote yanaweza yakasambaa baharini, yakachafua mazingira ya bahari. Sasa hapo ndo jumuiya za kimataifa zikapitisha azimio kwamba meli zinazobeba mafuta kuanzia sasa hivi ziwe na hiyo mikuku miwili, yani matangi yasitegemeane na umbile la meli.
Meli hiyo ambayo imepewa jina la Ukombozi 2 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 36 imeundwa kwa mfumo wa kisasa na itasaidia kuondoa tatizo la upungufu wa mafuta hapa visiwani Zanzibar.